Prayer.
Maombi ni nini?
What are prayers?
Mwambie mwenzako maombi.
Tell your neighbor prayer.
Maombi ni kusemezana na Mungu au Baba yetu aliyetuumba.
Prayers is talking to God or our Father who created us.
Hayo ndiyo maombi.
Those are prayers.
Maana yake ili upate kitu chochote kutoka kwa Mungu lazima uombe na lazima ufanye maombi.
It means so that you get anything from God, you need to pray. And you need to do prayers.
Naongea na mtu hapa?
Am I talking to someone?
Naongea na mtu hapa? Narudia tena, ili upate kitu chochote kutoka kwa Mungu au kutoka kwa Baba yetu lazima uombe.
I repeat. So that you get anything from God or from our Father, you need to pray.
Huwezi kupata pasipo maombi.
You cannot get without praying.
Ili Mungu akusikilize unachokitaka, lazima upitie njia ya maombi.
So that God should listen to you, what you want. You need to pass through prayers.
Naongea na mtu hapa?
Am I talking to someone?
Naongea na mtu hapa?
Someone is here.
Umekuja hapo unaumwa, unataka uponyaji, huwezi kupata, lazima tuanze maombi ya kupata uponyaji.
You came here sick. You need to be healed. You cannot get. You need to start praying for you to get healed.
Kuna mtu huko hapa una shida kwenye biashara, huwezi biashara yako kufanikiwa, lazima tuombe ndio biashara yako iweze kufanikiwa.
Someone is here. There is a problem in your business. You cannot prosper in your business. You need to pray so that your business prospers.
Haleluya!
Hallelujah.
Kuna mtu huko hapa umekuja kwa sababu ya mahusiano, mahusiano yako yana shida, unachumbia unaacha, unachumbia unaacha.
Someone is here. You came because of your relationship. Your relationship has problems. You get proposed, you go through.
Ili mahusiano yako yaweze kuwa sawa, lazima uombe.
So that your relationship should be okay. You need to pray.
Naongea na mtu hapa?
Am I talking to someone?
Kwa hiyo ili tupate kutoka kwa Mungu wetu, kwa Baba yetu aliyetuumba, njia rahisi ni maombi.
So that's what from our God, our Father, who created us. The easy way is prayers.
Yapo maombi ya aina mbalimbali.
There are prayers of different types.
Maombi ya kwanza ni maombi ya rehema.
First prayers are the prayers of prayer, prayers of mercy, are the prayers of forgiveness,
Maombi ya rehema ni maombi ya toba, ya kuomba Mungu akusamehe.
asking God to forgive you.
Maombi ya pili ni maombi ya sifa.
Second prayers are the prayers of worship.
Mungu wetu anakaa katikati ya sifa.
Of praise. Our Lord said the prayers of praise.
Maombi ya aina ya tatu ni maombi ya shukrani.
The third type of prayers are the prayers of thanksgiving.
Unamshukuru Mungu, asante Yesu kwa uhai, asante Yesu kwa watoto ulionipa.
You're thanking God. Thank you, Jesus, for the life. Thank you, Jesus, for the children you gave me.
Hata kama uzai, wewe msifie tu, mwambie asante Yesu kwa uhai, asante Yesu kwa pumzi ulionipa, asante Yesu kwa watoto wazuri ndani ya tumbo langu hili.
Even if you cannot give birth, just praise Him. Tell Him, thank you, Lord, for the life. Thank you, Lord, for the breath that you gave me. Thank you, Jesus, for the beautiful children. In my I will
Nitazaa spika wa bunge, nitazaa watu wakubwa.
give birth to somebody.
Unamsifia Mungu kama kwamba ameshakutendea.
Praise the Lord. So that as if He is done to you.
Maombi ya aina ya tatu, ya nne, maombi ya nne ni maombi ya vita,
The third type of prayer. Four. Type the fourth type are the prayers of war.
maombi ya kupigana na adui.
Prayers of fighting. The prayers of war are the ones that make someone to cross and reach far.
Maombi ya vita ndiyo yanayomfanya mtu avuke afike mbali. Maombi ya vita ndiyo yanayokusaidia wewe kuwashinda wachawi, kuwashinda majini, kuwashinda majoka.
Prayers of war are the ones that help you to win over the witches, to win over the devils, to win over the snake.
Maombi ya vita ndiyo yanayokusaidia wewe shetani asikusogelee wala asikuzoee, kwa sababu wewe sio mali yake.
The prayers of war are the ones that help you. The devil should not come close to you or should not get used to you, because you do not belong to him.
Hayo ni maombi ya vita.
Those are the prayers of war. It comes from God.
Pasipo maombi ni rahisi shetani kukushambulia, ni rahisi shetani kukushambulia.
Without prayers, it's easy for the devil to attack you. It's easy for the devil to attack you.
Ibada ya leo tunategemea kujaza nguvu, nguvu ya maombi.
Today's mass, we expect to be filled with the power of prayer.
Upokee nguvu ya maombi, ukaombe kama Musa, ukapigane vita kama Job.
You receive the power of prayer. You pray like Moses.
Pasipo maombi huwezi kupiga hatua.
Without prayer, you cannot step forward.
Pasipo maombi huwezi kwenda mbele.
Without prayer, you cannot go forward.
Pasipo maombi huwezi kufanikiwa.
Without prayer, you cannot prosper.
Na kuna mtu mwingine anachemka akifika kanisani, akifika kanisani anaomba kweli kweli, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Mungu,
And someone else only gets a fever. You get a fever. You pray a lot. Jesus. Lord.
Ila akitoka hapa, akifika nyumbani, hawezi hata kuomba.
But after going out of church, reaching home, you cannot pray.
Maana yake wewe umekamatwa.
It means you are caught.
Unatakiwa unapoomba hapa na nyumbani pia ukaombe vile vile.
You need when you pray here, you should also pray like that at home.
Yeyote aliyempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake anastahili kuwa mwana maombi.
Whoever receives Jesus to be the Lord of his life deserves to become a prayer.
Leo Jumapili ya leo tunajazwa nguvu ya maombi ili upige hatua rohoni kwa jina la Yesu.
So this Sunday, will be filled by the power of prayers. Amen.
Sikiliza, mimi nitakuombea.
Listen, Who is lacking the power of prayers Has the first, you get tired easily when you're in prayers.
na nguvu ya maombi anakuwa na dalili zifuatazo. Ya kwanza, anachoka haraka anapokuwa kwenye maombi. Namba mbili, dalili ya mtu aliyeishiwa nguvu ya maombi, anaombea kitandani au ndani ya neti au kwenye kochi,
Second, the second symptom, you pray on bed or inside your or on the couch.
anakosa maneno ya kutamka anapokuwa kwenye maombi.
You lack words of saying while you're in prayer.
Dalili ya nne, anaomba mdomoni
The first symptom, you pray through your mouth
huku moyoni hakuna kinachotoka.
while inside
Yaani mdomo unaomba huku mawazo yanawaza vingine.
your mouth prays, but your and the other one,
Na mwingine kila anapoanza maombi anasikia usingizi sana sana.
whenever you start praying, you feel sleepy a lot.
Ni sana wale watu wanaosoma Biblia,
It is those people reading the Bible.
akianza kushika Biblia tu, jicho moja linaona kushoto, lingine linaona kulia.
When you hold the Bible, first eye sees left, the other sees right.